Hivi unafahamu ni hili tundu lina kazi gani? Kwanza, mafaili ya kwanza kuja Afrika hayakuwa kabisa na hili tundu. Ilipofika mwaka 1900 mimi nilipozaliwa, mzee Konstantino alichanganya cheti changu cha kuzaliwa, vyeti vya mafao, cheti cha TASAF na vyeti vya wakulima waliofanya vizuri kijijini kwetu. Kwa hiyo faili ikawa linashindwa kupumua. Mimi nilipofikisha siku 7 tu, mzee wangu aliniuliza, kijana wangu, tunafanyaje sasa faili halipumui na cheti chako nashindwa kukitoa? Nikamwambia lete hilo faili. Nikapapasa namna hii, basi tukaweka tundu ama tobo, ambapo wengine huliita shimo kwenye faili kama hivi. Na hapo ndipo sasa mzungu mmoja anayeitwa Omar Gegor Pangos akasema basi ni vizuri sana mafaili kuweka tundu ama tobo kwa ajili ya kupitisha hewa ama pumzi kwenye vyeti au chochote kitakachokaa ndani ya faili hii.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Na leo hii bwana, nimefanikisha kufungua akaunti yangu ya
CDS ambayo ni akaunti ya uwekezaji.
Wakati nimeenda kufungua akaunti hii niliambiwa kwamba kazi yake ni kuuza na kununua hisa kupitia DSE, yani soko la hisa la Dar es Salaam. Niliulizwa vitu viwili tu, namba yangu ya NIDA na smartphone yangu kama ina bando. Na unaweza ukadownload application ya DSE Kiganjani au Vertex Mobile Trading kwa ajili ya kukusaidia kuuza na kununua hisa. Na hapo sasa utamtembelea broker yoyote ambaye amesajiliwa kiserikali. Nikisema broker usijue ni masuala ya broken heart, ni wakala huyu ambaye atakusaidia wewe kufanya trading, yani kuuza na kununua hisa. Na kwa upande wangu mimi nimemchagua broker ama wakala ambaye ni Vertex International Securities ambaye atanisaidia mimi kununua na kuuza hisa. Na imani umejifunza au umepata kakitu hivi.
Goodbye.